E bana, leo kwenye kikao ambacho kimewakutanisha meya na wasanii, kuna wawili pia wamekutana, alafu story ambazo watu hawazijui. Nimesikia kuna udadi hapa, ni wanaitana daddy and daughter. Namzungumzia msanii Malkia Karen, lakini pia na mkali mkongwe Papii mwenyewe.
Niambie baba niko vizuri.
Uko vizuri? Huyu mwanao kivipi kwanza?
Au mimi mwanangu kabisa.
Kivipi? Ndoto leo unajua mtoto wa Gardner huyu.
Mimi ananiita baba mdogo. Sasa muulize atakwambia.
Eti Karen, hebu tueleweshe, maana mmeshapeleka picha mitandaoni huko watu wanahoji.
Ah, kile hicho kinani cha status jamani, mbona cha kawaida.
Tuelewesheni.
Hakukuwa na zero distance.
Tuelewesheni sasa.
Tumekutana hapa kwa Meya kwa nia moja ya kuendelea ku create awareness kwa ajili ya corona. So Papii ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nao sana toka nikiwa mdogo, hususan kwenye tasnia ya muziki. Nimeishi na watu kama, kwa hiyo yeah, mara moja moja tukikutana tunafurahi.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kumtafuta? Ulishare naye chochote kwenye ngoma yako nini?
Yes, in fact mara nyingi sana hata kabla sijatoa ngoma huwa namuuliza hii vipi imekaaje, au hata nikitoa anaweza akacomment hii mbona ulimba, sio. Kwa hiyo yeah, vitu kama hivyo tunasaidiana kama wasanii of course.
Anafahamu una biashara ya juisi ya miwa?
Biashara imeanza leo rasmi, lakini so far nashukuru sana sana watu kwa mapokezi mazuri. Nimeona ofisi iko Magomeni by the way, lakini nimeona sasa hivi watu wako kwenye self isolation, wengine wapo lockdown, wengine wapo quarantines na vitu kama hivyo, so nimeona mimi niwafanyie delivery. Ya, kwa hiyo kwa juisi ya lita 5 ya mua by the way ni pure, haijaongezwa maji, we vido balaa. Yaani unajua kazi ya mua unaitika.
Baba mdogo azungumze. Kijana kijimtoa binti yako sasa ndo huyu.
Hiyo juisi mimi mwenyewe nimeshaionja, ni hatari yani. Hatari sana yani.
Na binti kama huyu unaona kaanza kujiengage kwenye biashara, unaweza kusemaje?
Ni vitu vizuri kwa sababu unajua watoto wa kike zamani walikuwa hawapei fursa kama hizi ambazo sasa hivi watu wanapewa. Na unakuta sasa hivi wanawake wengi wanaweza kujiendeleza wao kama wao. Ni kitu kizuri.
Okay.
Yes.
Unamuona wapi?
Yani namuona mbali sana. Namuona ile mawinguni yani, unaelewa? Kama Pierre.
Yeah.
Na ni wewe mwenye, baba hajahusika wala mama hajahusika wala mtu yoyote.
Of course ni mimi mwenyewe, sio kitu kikubwa hivyo, ni mashine tu nilinunua. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwishoni, lakini sikuwa na bahati ya kupata kisehemu kidogo kidogo ambacho mimi naweza nikakiafford. Kwa hiyo mwanzoni mwa mwaka huu niliweza kupata, siku zilivyosogea kidogo nikaona na mimi niwe mjasiriamali, nijifungulie fursa mimi kama mimi mwenyewe, yeah.
Ujasiriamali wako mtaji wake.
Mtaji of course ile mashine nimenunua 1,500,000. Yes, alafu glasses zinauzwa bei ya kawaida sana. Glasses nazo nanili mbili, inaitwaje, nusu dozen mbili, kwa hiyo ziko 12. Yani actually sio haikuwa mtaji mkubwa kiasi hicho kwangu. Yeah.
Na hapo una ni eneo kabisa unalilipia fresh.
Yes, ni eneo kabisa nalipia kwa mwezi. Yeah.
Safi sana. Na baada ya juisi ya miwa
Unajua ukiongea vitu vingi sasa mwisho usipo vya accomplish inakuwa shida tena. So yeah, tusubiri na tuzidi kuombeana ili tuweze kufika.
tuanze tusubiri. Itakuwa daa kote yani.
Yes, of course, kwa sababu na ndio maana nimeanza na delivery, najaribu iwafikie watu wengi zaidi. So yeah.
Bana, ongeza nguvu za kiume, ongeza kila kitu kupitia
Jamani, za mwili.
sio za kiume
Kiume hiyo vipi kwa wanawake wasinya?
Na ina jina gani umeipa?
Inaitwa Malkia Sugarcane Blast.
Kazi ni kwako. Mcheki kwenye Instagram yake, lita 5 15,000. Simple kabisa, unakunywa yani, eh?
Ametisha sana.